Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpatie maiki rafiki yangu, nikumbushe jina rafiki yangu.
Anayo.
Mimi naitwa Fred.
Fred.
Yeah.
Sasa nitakuomba wakati tunaendelea kuzungumza, I beg of you, loud your voice please.
Yes.
Sawa eh?
Yeah.
Ongeza sauti manake kuna rekodi pia zinafanya. Mimi sauti yangu kidogo inasikika, yako kidogo inakuwa iko chini. Sawa eh?
Sawa.
Sawa kabisa. Kwanza nakushukuru kwa swali ulilouliza, lakini pia nataka nikuelimishe kisomi ya kwamba utabiri huwa hautajwi jina.
Yeah.
Kwa mfano, jina Yesu halipo katika Biblia Agano la Kale, halipo kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Jina Yesu halipo ama lipo?
Halipo.
Oh, sawa, halipo.
Yeah.
Lakini utabiri wa Yesu upo, sawa eh?
Yeah.
Lakini kuanzia Mathayo, kwa sababu Mathayo, Marko, Luka na Yohana ndio injili ya Yesu, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kama ni injili ya Yesu, ina maana Yesu tayari kashazaliwa, ndio kapewa injili, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo Yesu amezaliwa, jina lake likawepo, sawa eh?
Ah.
Sasa turudi katika Qur'an na Biblia.
Yes.
Katika Qur'ani jina Muhammad lipo.
Yeah.
Katika Biblia kwa kuwa hajazaliwa pale na kulikuwa na Taurati, Zaburi na Injili, jina Muhammad hamna, bali utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo.
Yeah. Aha.
21:13 Isaya ndio ehe sasa
21.
13 Isaya, wacha nimpe salamu.
Aya, nishafika hii hapa inasema Ufunuo juu ya Arabuni.
Aha. Hebu mpe kwanza huyo rafiki yangu. Rafiki yangu, Biblia inasema ufunuo juu ya nini?
Ya Arabuni.
Arabuni. Ushaisikia hilo jina Arabuni?
Arabuni.
Ushawahi kusikia?
Si ni Uarabuni huko.
Ni Uarabuni, ni Uarabuni. Na kwa imani yako unavyojua jua, Mtume Muhammad katokea wapi?
Mtume Muhammad Mwarabu.
Ni Mwarabu. Safi kabisa, ni Mwarabu. Biblia inasema ufunuo juu ya Arabuni. Ukisikia neno ufunuo, huwa panafunuliwa nani?
Siendelee ndo tuone hiyo ufunuo wa Arabuni.
Sasa kabla hatujaendelea, uweze toka darasa la kwanza ukaenda darasa la nne utakuwa taira. Unatoka darasa la kwanza unaenda la pili. Sasa wewe unataka hiyo Biblia nisome kama gazeti, sifanyi hivyo. Huwa naenda andiko baada ya andiko baada ya andiko. Sasa neno la kwanza ufunuo, ushajua maana yake kabla hatujaendelea chini?
Nimeshajua ufunuo.
Kwa hivyo kunafunuliwa nini ukisikia neno ufunuo?
Ufunuo. Kuna ufunuo tu Arabuni, lakini hawajataja hiyo ufunuo sasa.
Sasa naomba msomaji akusaidie, kisha tuendelee hapo.
Yeah.
Hebu msaidie, akisikia ufunuo panafunuliwa nini? Amosi 3:7.
Kitabu ni cha Amosi.
Amosi 3:7. Ili we rafiki yangu, wewe rafiki yangu, ukisikia ufunuo usipate shida. Amosi 3:7.
Inasema hakika Bwana Mungu
Ndio. Sikiliza hiyo, hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hatofanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Biblia inasema Bwana Mungu hatofanya neno lolote bila kuwafunulia, bila kuwafunulia. Umesikia hilo neno? Bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo ukisikia panafunuliwa, huwa panafunuliwa nabii. Umeelewa bado?
Elewa.
Umeelewa eh? Mpe. Sasa rudia kule 21:13. Ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo juu ya Arabuni,
Ndio. Kwa hivyo ukisikia Arabuni pamefunuliwa, huwa pametoka nabii pale Arabuni. Endelea.
ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala,
Hiyo sasa maneno nasema ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, sio uta, sio utalala, no, mtalala ni mtu zaidi ya mmoja, mutalala. Endelea.
enyi misafara ya Wadedani,
Enyi misafara ya Wadedani,
waleteeni wenye kiu maji,
waleteeni wenye kiu maji.
enyi wenyeji wa nchi ya Tema.
Tema, unamjua Tema ni nani? Mpe.
Hapana.
Tema ni mtoto wa tisa wa Nabii Ismail. Ismail ni mtoto wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Ismail, Ismaili akazaa mmoja katika watoto wake anaitwa Tema. Tema mahali alipoishi sasa hivi panaitwa Madina. Yani Biblia tumeisoma sisi, historia yake yote tunaijua sisi. Tema mahali alipoishi, yani ukisema si kweli, mimi nakupa andiko tu, ni mtoto wa Ismaili, na kwa mlango wa Ismaili ndiyo aliyotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa mlango wa Ishaka ndio alitoka nani?
Yeah. Yeah. Yes.
Ubarikiwe. Kwa hivyo hapo wanaambiwa watu wa Tema waende wakawalaki watu wanaokimbia.
Yeah.
Ukiendelea hiyo andiko linasema wanakimbia mbele ya upanga, upanga uliofutwa kwa upinde, yaani ni watu wanakimbia vita.
Yeah. Yeah.
Kwa Waislamu hawana shida na hiyo historia kwa sababu ni kisa maarufu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu walitoka Maka kuelekea Madina, wakalala pale kwenye pango, mwishowe wakapokelewa pale Madina. Wakati huo tayari Waislamu walikuwa tayari wameshatangulia Madina. Hiyo ni historia wazi kabisa ambayo sisi Waislamu tunaifahamu.
Maana ni historia.
Ya Mtume Muhammad hiyo.
Hiyo ni historia ya Mtume Muhammad. Okay.
Sasa mimi nimeona kuna madam pia ameketi pale, mimi nataka nikupe zawadi tu wewe, alafu pia niongee na madam, sawa?
Yeah. Yeah.
Nataka zawadi nakupa 3:11 Luka.
Nipe.
Mimi nataka nikupe zawadi tu.
Kitabu ni cha Luka.
Huyu kasema atakununulia njugu, mimi nakupa zawadi. 3:11 Luka, alafu tuongee na madam pia.
Haya, inasema 3:11 hii hapa, namuonyesha maandiko matakatifu kabisa.
Ndio. Ndio.
Inasema akawajibu akiwaambia,
Akawajibu akawaambia,
mwenye kanzu mbele,
hebu mpe mwenye kanzu. Kanzu ni nini? Kanzu
Ni nguo.
ipi?
Ni nguo inayovaliwa.
Ipi hiyo?
Yenye umevaa hiyo.
Kama hii eh?
Hiyo.
We kumbe unajua. Kwa hivyo mwenye kanzu, we kanzu unayo nyumbani au una?
Sina hata yoyote.
Una mpe, maliza.
mwenye kanzu mbele
Angalia Biblia inasemaje, mwenye kanzu mbili
ampe asiyekuwa na kanzu.
mpe tena maiki huyo. Biblia inasema kama hauna kanzu upewe nini?
Kanzu.
Na wewe rafiki yangu umesema hauna nini?
Sina kanzu.
Sasa nataka nikupe kanzu, sawa eh?
Aha.
Uko tayari kuchukua kanzu?
Kanzu. Niko tayari nikielewa, unajua. Lazima uelewe maandiko mzuri, uelewe Qur'ani mzuri.
Very good.
Yeah.
Anayempinga Mungu siku ya mwisho anaenda wapi?
Naenda jehanamu.
Very good. Ukifuata maamrisho ya Mungu siku ya mwisho unaenda wapi?
Unaenda peponi.
Ubarikiwe. Leo wewe hapa Isili barabarani ukitembea ukaona noti ya 1000 imekanyagwa kanyagwa, watu hawakuiona, wewe ukaiona, utaiokota ama utafikiria?
Yeah. Nitaachana nayo.
Utaachana nayo, utaachana nayo.
Yeah. Yeah.
Njugu za 20 tu ulikuwa unazitaka, utaacha 1000. Wewe si mwongo.
Nilikuwa naitaka aje. Yeye ndiye ameniambia ataninunulia njugu.
Angekununulia ungechukua, ungekataa?
Mimi sijamwambia ninunulie njugu.
Sawa, angekununulia ungechukua, ungekataa?
Mimi si amenunua. Si ni zawadi amenipea.
Ungechukua, ungekataa?
Ningechukua kwa sababu amenipea.
Zambao tu unachukua, je 1000 utaacha wewe? 7:26 Mathayo, wacha kuniongopea.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu.
Usijifanye rafiki yangu mjanja wa chura wa kurukaruka bila bukta na mechi huna. 7:26 Mathayo, acha nikusaidie hapo. Tuingie kwa naam.
Inasema 7:24, tuanze mwalimu.
Naam.
Inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Yesu anasema kila sikiaye maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
utakuwa ni mtu mwenye akili. Yaani ukisikia ya Yesu kisha ukafuata utakuwa na akili. Endelea 26.
Inasema na kila asikiaye hayo maneno yangu
Ukisikia mambo ya Mungu ama ya Yesu kisha usiyafanye
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
ndiyo. Mpe rafiki yangu, kati ya mwenye akili na mpumbavu unachagua nini?
Mwenye akili.
Ubarikiwe.
Yeah.
Biblia inasema kama hauna kanzu upewe nini?
Upewe kanzu.
Na wewe umesema hauna nini?
Sina kanzu.
Very good. Ili uwe mwenye akili lazima uchukue nini?
Mwashe mike, mbona umezima mike?
Unajua nini? Hii kanzu unaichukua kama umeelewa.
Unaichukua kama umeelewa.
Umeelewa haya maneno.
Sasa kwani ukichukua kanzu ukivaa unakuwa nani?
Sijakataa, lakini unajua nini? Lazima uelewe. Kuna hapa dini mbili. Kuna Ukristo na kuna Uislamu.
Mimi sijakwambia uvae kanzu uwe Muislamu. Sijakwambia hivyo. Sijakwambia hivyo.
Unajua point unakuja nayo, mimi naielewa kabisa.
Unaielewa eh? Na mimi nakuelewa vizuri.
Mimi nakuelewa kabisa.
Mimi zaidi.
Sasa ndio maana nasema kuna dini mbili hapa.
Ndio.
Kuna Biblia na kuna Qur'ani. Hii Biblia imebeba manabii tofauti tofauti.
Kwani Biblia ni ya kina nani?
Biblia.
Umesema kuna dini mbili.
Si ni Wakristo.
Kwani Biblia ni ya Wakristo?
Biblia. Sisi Wakristo tunatumia Biblia.
Mimi mbona nimeweka hapo naisoma?
Umeisoma kutofautisha Biblia na Qur'ani.
Si ya Wakristo Biblia.
Lakini umeiweka hapa.
Wacha wewe, kama kuna Mkristo yote hapo nyuma anaweza kunithibitishia mimi Biblia ni ya Wakristo, keti pale. Sio huyu tu. Si ya Wakristo. Lakini kotini hapa maandiko si ya Wakristo.
Ndio maana nakwambia dini yako si ni hii ni Qur'ani.
Wacha nikusaidie rafiki yangu, usipate shida. Ufunuo 22:8-9. Wacha nikusaidie.
Usipate shida.
Usipate shida. 22:8-9 Ufunuo. Twende msomaji hapo.
Inasema 22:8-9.
Naam.
Nami Yohana
ndio
ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo.
Sasa huyo ambaye anajiandaa kuingia asikie kibano hicho kwanza. Endelea.
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
ndio safi ndio Safi.
Naye akaniambia, Angalia, usifanye hivi, Mimi ni mjoli wako, na wa ndugu zako manabii, na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
endelea. angalia, usifanye hivi. endelea, maliza, Hebu kinyanyue wale wanaoshika maneno ya kitabu hiki, hebu kinyanyue. Haya, maliza sasa.
Msujudie Bwana.
Mpe. Biblia inasema wale wanaoshika maneno ya Biblia wamsujudie nani?
Wamsujudie Bwana.
Kwa hivyo watu wa Biblia wanatakiwa wamsujudie nani?
Bwana.
Kama wewe ni mtu wa Biblia unamsujudia Mungu?
Yeah.
Unasujudu vipi? Hivi?
Yeah.
Unasujudu vipi?
Zinasujudu jinsi mnavyosujudu.
Vipi?
Kwani hujui?
Nisijui, wewe nionyeshe. Wewe umesema ni mtu wa Biblia wewe.
Mimi ni mtu wa Biblia. Vile unavyosujudu.
Sijakuita, sijakuita, nionyeshe babu, kibano hicho.
Vile unavyosujudu msikitini.
Oh, sisi msikitini huwa tunapeleka paji la uso mpaka nchi sakafuni.
Yeah.
Wewe pia unafanya hivyo?
Yeah, si Biblia imesema tusujudie Mungu.
Sawa. Wewe unafanya hivyo?
Yeah.
Haya, nionyeshe hapo. Onyesha, mpe mic huyo, onyesha.
Unajua, si unajua tu venye wewe inakuwa.
Na ukinionyesha tunakuita Hasani.
Wewe unajua venye wewe inakuwa.
Mimi najua, onyesha.
Yeah. Kwani tunaonyesha mfano ambao unajua?
Unajua kwa nini nakwambia uonyeshe? Unajua kwa nini?
Yeah.
Wacha nimuulize Mungu. Mungu huyu namwambia aonyeshe kwa sababu hii 1:14 Malaki. Hii msomaji hauna, acha nitapata dhambi. 1:14 Malaki.
Inasema mwalimu.
Naam.
Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Lakini Rudia.
Lakini lakini na alaaniwe mtu kudanganya.
mwenye Mpe anayedanganya anapata laana za nani?
Napata laana za Mungu.
Wewe umedanganya?
Mimi? Si nimekwambia ukweli.
Haya, tuonyeshe. Takbir! Wewe mwashie mic, mbona umezima?
Hapana, mic iko sawa.
Haya, nionyeshe babu. Kibano hicho. Yaani ukinionyesha tunakuita Hasani.
Unajua nini?
Sijui.
Kitu unajua haufai kuonyeshwa kwa sababu ni kitu unajua.
Biblia inasema, Biblia inasema ya kwamba zijaribuni hizo roho kama zimetokamana na Mungu au mnadanganywa, kwa sababu na alaaniwe mtu mwenye kusema uongo.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi ninashuku na wewe kwamba wewe wapata laana za Mungu na mimi sitaki ulaaniwe. Sasa kama unasema kweli, onyesha.
Mimi siwezi laaniwa kwa sababu ninajua nafanya hii nafanya.
Sasa sawa, watu washaelewa, tusibakie mahali pamoja, tusibakie mahali pamoja. Sasa kama nataka nimpatie madam hapa kidogo nimsalimie. Sasa rafiki yangu, kitu gani kinachokuzuia wewe kama ukweli unauona kwa mbali kwamba haki ni ile pale, usiifuate hiyo haki?
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Kitu gani?
Kuifuata. Mimi naifuata kwa sababu Biblia inasema tufuate haki.
Ndio Biblia.
Yeah.
Haki gani hiyo?
Sikufuata ni.
Yesu alikuwa anavaa kanzu, sawa?
Yeah.
Kama Waislamu, sawa?
Yes.
Yesu alikuwa na sujudu, sawa?
Yeah.
Yesu alikuwa na tawadha, sawa?
Yeah.
Kama kina nani?
Kama nyinyi.
Wewe unafanya hivyo,
Akanzu sina.
sawa? Unatawadha,
Eh?
unatawadha kama Yesu na Waislamu?
Hapana.
Kwa nini?
Eh?
Kuna mtu anataka kumsaidia?
Hapana. Mimi nikawa peke yangu.
Aha.
Kwa sababu kwenda peponi ni peke yangu, si mwingine
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah. Yeah.
Kwenda peponi ni peke yako.
Hakuna mwenye atanisaidia kwenda peponi.
Safi sana.
Yeah.
Kwa hivyo umeshajua ya kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu, umeshajua.
Hapana.
Alikuwa nani?
Alikuwa Mkristo kwa sababu Injili iko kwa Biblia.
Alikuwa Mkristo, alikuwa Mkristo. Yaani wewe rafiki yangu wewe, mimi hii elimu naipata kwako. Ukisikia Yesu Kristo, maana yake nini?
Yesu Kristo.
Maana yake nini?
Si ni anointing.
Very good, anointed one.
Yeah.
Maana yake nabii au masihi. Kwa hivyo ukisikia Yesu Kristo ni Yesu aliyepakwa mafuta.
Ndio.
Ni kweli?
Yes. Ndio.
Kwa hivyo Kristo ni cheo cha mtu, sio nini?
Ni cheo, sio dini.
Sio nini? Kwa hivyo hapo ulipo hauna nini?
Mimi niko na dini yangu ya Ukristo.
Andiko. I need a verse in the Bible. Msogezee Biblia huyo. Nipe andiko moja tu nibatize. Na wewe ukinibatiza mie kanisani nakupenda sana kule. Mimi nitakuwa choir master. Alafu mtachagulia. Shena nini kwa mimi nichague jina gani akinibatiza huyo?
Yohana.
Akinibatiza mimi nichague jina gani?
Yohana.
Yohana. Kule kanisani kule. Mimi nitakuwa ile choir master wa kufundisha watu kuimba nyimbo. Macho macho ya Bwana ni makali sana, macho macho ya Bwana ni makali. Hojiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, lakini hayo yote Mungu anaona. Nauliza macho macho ya nani ni makali sana, dundu dundu dundu. Wale akina dada Mary sasa, tiani. Wallahi Muislamu, ukiwa Muislamu sema alhamdulillah, raha sana. Raha sana, neema ya Allah hii. Hii kazi mtihani sana. Rafiki yangu,
Yes.
unayo andiko katika Biblia ya kwamba Ukristo ndio dini ya Mungu nibatize?
Katika Biblia.
Unalo andiko? Hata kama hujui ni andiko gani, we nukuu yanasemaje hayo maneno, nukuu tu nitakusaidia.
Unajua kitu moja ni hii. Kwa Biblia haijasema ya kwamba mimi ni Mkristo. Lakini inazungumzia about Ukristo.
Inazungumzia kuhusu Wakristo. Ukisikia neno Wakristo maana yake wafuasi wa Yesu.
Yeah. Yeah.
Sasa wafuasi wa Yesu walikuwa na dini. Hiyo dini hiyo inaitwaje?
Hiyo dini. Sisi ni wafuasi wa Kristo.
Hata mimi pia. Kwa hivyo mimi pia Mkristo. Sasa tuna dini, hiyo dini inaitwaje?
Wewe ni mfuasi wa Nabii Muhammad.
Mfuasi wa Muhammad.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Na wewe ni mfuasi wa nani?
Wa Yesu.
Ambao dini yake ilikuwa ipi?
Dini yake. Sasa alikuwa Kristo.
Kristo maana yake mpako mafuta. Wewe shakubana hapo ulipo hata huwezi kutata. Mimi hata kidogo kidogo ule mshindani ule.
Yusufu.
Naona kuna rafiki yangu mmoja, are you Muslim or Christian? Wale vaa kofia. Mkristo eh? Sasa naja kwa mama. Kwa hivyo kabla sijampatia mama maiki.
Kwa sababu safari yangu ilikuwa ni ndefu. Dada, habari gani?
Salama.
Karibu sana dada yangu. Kwa majina unaitwa nani?
Heri.
Mary.
Heri.
Mary, karibu sana. Je, uko na swali lolote katika mkutano wetu siku ya leo?
Kuna swali?
Ah, B. Ah, Paris, Paris, not Mary. Okay. Paris, sawa sawa. Uko na swali lolote dadangu?
Yes.
Tafadhali uliza.
Naomba unielezee
Haya. Aha.
Naomba unielezee jinsi Allah aliumba mbingu na nchi na ardhi, mbingu na ardhi.
Oh, jinsi Allah alivyoumba mbingu na nchi.
Aha.
Sawa kabisa. Kwanza dadangu, karibu sana katika mkutano. Hili swali wauliza sio kana kwamba hana majibu. Mimi ni mzoefu sana na mkutano kama huu. Nimeanza dawa nikiwa ni mdogo sana mpaka umri nilionao. Hili swali anauliza kwa sababu huenda akawa anategea kutoa maandiko mawili ndani ya Qur'an. Lakini kwa kuwa mimi mamangu ni msomi wa kisayansi pia na nimefundisha shule secondary school mbalimbali, labda hujakutana na mimi kwenye muhadhara, alhamdulillah. Kule Kwale kuna shule inaitwa Matuga Girls Secondary School, nilikuwa nikifundisha pia kule. Kwa hivyo hoja unaoleta nakupa andiko moja kwanza, alafu nisikie hoja utakayokuja nayo, kwa sababu nishajua mahali unapoenda. 11:7 Qur'an. Wajua lazima nimshtue kwamba nishajua mahali anapoenda. Wala usipate shida.
Inasema ba'udhu billahi minash shaitani rajim, na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Naam. Naam. Ndio. Na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku 6, na arshi yake.
kwa siku 6, na arshi yake ilikuwa juu ya maji.
Aya, mpe.
Yes.
Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa siku 6. Wa kana arshuhu ala alma wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshuhu ala alma. Dada, naomba swali hilo nikuregeshe kwako.
Naam.
Kwa mujibu wa Biblia, Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku ngapi?
Nimekwambia unielezee uumbaji wa Allah, sijakwambia unirejeshe kwa Biblia. I have come here to ask you a question. You ask me if I have a question. I asked a question. Teach me. You are the teacher.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kwa mfumo huo wewe si mwanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa akiulizwa swali, wakati mwingine naye anauliza jibu lipatikane. Chukua maiki bado. Mimi niko taratibu sana dada, wala si mtu wa kelele. Yesu, wewe unaonekana si mwanafunzi wa Yesu. Lao ungelikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, Yesu alipokuwa akiulizwa maswali wakati mwingine na yeye alikuwa anarudisha swali ili jibu lipatikane. Kweli si kweli?
Wewe sio mwanafunzi wa Yesu.
Mimi si mwanafunzi wa Yesu, nakwambia wewe na kuotesha kidole kwako kwamba wewe huenda si mmoja katika wanafunzi wa Yesu, kwa sababu wafuasi wa Yesu ama mwanafunzi wa Yesu kikweli kweli anaangalia Yesu kafanya nini.
Naam.
Yesu katika maisha yake kuna kipindi anaulizwa maswali kisha naye anarudisha swali. Kweli si kweli?
Sasa wewe unarudisha swali kama Yesu ama kama sikuelewi,
Wewe umenipinga kwamba mimi si mwanafunzi wa Yesu, nikasema sawa. Sasa mimi nimerejesha kwako kwamba wewe huenda ikawa ni mwanafunzi wa Yesu ama mfuasi wa Yesu. Katika wafuasi wa Yesu wanatakiwa wajifunze kwa Yesu. Yesu alikuwa akiulizwa swali naye pia anauliza muda ule ule. Kweli si kweli?
Sawa sawa. Sasa nijibu basi.
Sasa basi subiri sasa, tunaenda polepole.
Nielezee.
Kwa hivyo tunaenda polepole. Kwa hivyo nimekutolea andiko ndani ya Qur'ani.
Nielezee uumbaji wa Allah.
Aliumba kwa siku 6. Wewe unasemaje?
Na yeye ndiye aliziumba mbingu na ardhi katika siku 6, na kiti chake cha enzi kilikuwa juu ya maji,
Wakana arshuhu ala alma.
ili akufanyieni mtihani, ajulikane ni nani miongoni mwenu mzuri zaidi kwa vitendo. Na wewe ukisema, nyinyi hakika mtafufuliwa baada ya kufa. Wale waliokufuri husema, Hayakuwa haya ila ni uchawi ulio wazi.
Hoja ni nini? Unajua natafuta hoja katika uumbaji wa Mungu. Ile swali kuuliza lazima kuna hoja ndani yake. Hiyo hoja ndio mimi nasubiri.
I want to understand how Allah created the heavens and the earth with the details. That is what I want to understand.
Okay.
Yes.
Basi ni hivyo tu peke yake. Basi kwa siku sita.
Katika siku sita. Nini aliumba? Aliumba ardhi kwanza ama akaumba mbingu kwanza? I want to understand the details of the creation.
Hebu tufahamishe alifanyaje? Tufahamishe wewe.
Mimi nimekuja kukuuliza swali kwa sababu wewe ni mwalimu.
Wewe tufahamishe. Mimi nimekupa andiko ndani ya Qur'an. Wewe tufahamishe.
Qurani inafaa kukua wazi. Sasa ukiniambia aliumba ardhi na mbingu katika siku 7, there were mountains katika siku 6, there are mountains, there are many things.
Katika siku sita. Mimi najua ndio hivyo.
So I want to understand the details.
Hebu mpe mic huyo, mpe mic huyo. Waislamu, huyu majawabu analo mfukoni. Mimi nimemwambia kabisa lengo la kutoa ile andiko, anataka kututolea andiko. Madamu usipoteze muda. Hilo andiko ambalo nataka kutoa kugonganisha Qur'an, litoe. Mimi nishajua kwamba kuna andiko la kwanza utatoa la uumbaji wa Mungu, kisha atoe andiko la pili ionekane kana kwamba kuna ikhtilafu ndani ya Qur'an. Ndio lengo lake. Sasa tayari nishakusoma tangu mwanzo. Usipoteze muda kwa sababu nishajitambulisha mimi ni mzoefu wa mjadala.
Na kama kuna itilafu si basi uitatue, kwa sababu inaonekana wewe you know what I want to say, then
Sasa takbir.
tatua basi.
Si umeona sasa? Si nimewambia afadhali usizunguke mbuyu. Wewe nenda tu kwenye pointi bana. Kuna hapa hivi na hapa hivi. Je, hapa haya mpe.
Silijui.
La yadri wala yadri annahu la yadri.
Yadri wala huya yadri. La yadri wala yadri innahu la yadri.
Msende huko. Sawa.
Hajui na hajui kama hajui na hajui kama hajui.
Hajui na hajui kama hajui. Na sio kwamba ati andiko halijui. Andiko tayari amenukuu mahali, tayari iko tayari kulitoa.
La yadri wala yadri innahu la yadri.
Sasa anajifanya msomi.
Hajui na hajui kama hajui wala hajui kama hajui.
Kwanza uelewe katika imani ya Kiislamu, katika uumbaji kuna vitu vitatu. Kuna imani ya Waislamu na kuna imani ya wanasayansi na kuna imani ya Wakristo. Vitu vingapi? Vitu vitatu. Tunavyoamini sisi ni tofauti kabisa na mnavyoamini nyinyi na wanavyoamini wanasayansi. Kuna vitu vitatu. Sasa sisi Mwenyezi Mungu anasema aliumba mbingu na ardhi katika siku sita. Sasa sikiliza dada, usomi naokuletea. Kwanza unatakiwa uelewe, ukisikia siku kwa Mwenyezi Mungu sio siku hizi za siku, usiku na mchana. Tafundisha tu, nilimwambia mimi mwalimu, ukisikia siku ya Mwenyezi Mungu sio siku hizi usiku na mchana, kwa sababu ili kuwepo usiku na mchana lazima kuwepo kitu kinachoitwa sun, lazima kuwepo kitu kinachoitwa earth. Rotation of the earth goes day and night. Mzunguko wa dunia kunapatikana usiku na mchana. Sasa wewe unapoleta imani lazima uangalie ni imani ya namna gani unaileta, kwa sababu ukisikia Mungu aliumba mbingu na ardhi katika siku sita, ukileta siku hizi ni hizi ambazo tunazo sisi, sio kweli. Siku za Mwenyezi Mungu ni tofauti na siku zetu sisi. Kwanza mpe maiki hapo, unaamini hilo ama uamini?
Umenielezea, nimefurahia. Asante, sikuwa najua hiyo.
Takbir! Mpe tena. Unaona? Kwa hivyo kwanza ajue ni siku tofauti. Usisikie Mungu aliumba mbingu na ardhi ukaona ni kama hii 24 24/7. Monday mpaka sio hivyo. Ni tofauti kabisa. Lazima kuwepo na jua, lazima kuwepo na dunia. Mzunguko wa dunia panapatikana usiku na mchana. Sehemu ambayo panakuwa na mwanga wa jua panaitwa mchana. Sehemu ambayo hakuna mwanga wa jua panaitwa usiku. Sasa Mungu anaumba mbingu na ardhi, bado hajaumba jua, hajaumba mwezi, ndiyo mwanzo anaanza kuumba mbingu na ardhi katika siku sita. Ni siku tofauti na hizi ambazo kwamba tuko nazo duniani leo. Mpe mic.
So ni tofauti. So how can you describe that day? Kwa sababu it's not 24 hours. So what is it? I just want to understand.
Oh, nataka tu kujua.
Yeah, to understand.
Haya, Sheikh Idris. Sheikh Idris. Naam.
Kuna mtu anakuangalia hapa, naona kubipubipu. Sheikh Idris.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Naona dada leo amekubali kwamba hakuwa anajua, yaani katika maisha yake mimi nilivyoanza kumfahamu, leo ndio siku ya kwanza kukiri kwamba kuna jambo kumbe hakuwa anajua, na huu ni ushindi wa Waislamu. Waislamu takbir! Ali Kitonga, njoo na kofia yako hii.
Hii pia na wakfu kama hii yako. Hii nilinunua hapa shuleni. Nikitoka Difu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullah.
Charles, ondoka hapo. Kuja kana wenzao wale mwenzako huku. Wacha kukaa na msichana hapo nini tunamuongelesha na wewe kuna muangalia.